Leo tarehe 31 mwezi wa 8 2025 majira ya saa 1:20 asubuhi huko Kichemchemu, kata ya Magomeni, wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani, kulitokea mlipuko ambao ulisababisha vifo vya watu wawili na majeruhi mmoja. Waliofariki katika mlipuko huo waliweza kufahamika kwa majina ya Doto Mrisho, huyu ana miaka 24, ni fundi wa kuchomelea mageti pamoja na vitu vingine vilivyotengenezwa kwa vyuma na ni mkazi wa Kichemchemu. Na wa pili alifahamika kwa jina la Saidi Ramadhani, huyu ana miaka 53, mkazi wa Sanzale kule wilayani Bagamoyo. Lakini aliyejeruhiwa katika tukio hilo alifahamika kwa jina la Hassani Omari, huyu ni mkazi wa Sanzale pale Bagamoyo. Ndugu wanahabari, mlipuko huu kama nilivyosema ulitokea majira ya saa 1:20 asubuhi. Huyu ndugu Doto yeye ni fundi wa kuchomelea kama tulivyosema na ana kibanda chake katika mtaa huo wa Chemchemu. Kwa majira hayo ya asubuhi akiwa anaendelea na shughuli zake, ndipo uliposikika mlipuko na majirani wakaanza kutawanyika kuona ni kitu gani ambacho kimetokea. Kwa mlipuko huo kama nilivyosema, pamoja na kusababisha vifo vya watu wawili na majeruhi, lakini pia umesababisha uharibifu wa baadhi ya nyumba za karibu. Kile kibanda chenyewe ambacho kijengwa kwa tofali kilibomoka kabisa, lakini nyumba ya jirani vioo vilipasuka na nyumba nyingine hizi gypsum zilitikisika na hivyo ile mikanda kuporomoka. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani linaendelea kufanya uchunguzi wa tukio hili kwa kina, tukishirikiana na wenzetu wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama ili hasa kuweza kubaini mlipuko huu ulisababishwa na nini hasa katika majira hayo ya asubuhi katika kibanda hicho cha ndugu Doto.